Tunazungumza na wadau wa michezo na pia wako wadau wengine ambao wanaweza wakaketi hapo kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Bwana huyu ni mdau pia mkubwa, anaonekana huyu anaonekana ni mwekundu wa Msimbazi kabisa. Unaona hata saa yake inaonekana ina alama ya
Inaitwa dira ya kuseti mitambo kwa ajili ya ushindi wa kesho.
bwana anasema hivi.
Kesho Orlando Pirates lazima afe mapema sana.
Bwana, kesho kwanza unazungumziaje kwanza? Tuzungumze kesho kwanza.
Kwa kesho yani wewe hilo kwanza una uhakika hata kama wewe ni shabiki wa timu pinzani au shabiki wa timu yoyote hapa nchini ambayo ni tofauti na Simba, unajua kwa Mkapa hatoki mtu. Hapa Afrika klabu kubwa ni Al Ahly, akija hapo hatoki.
Ndio.
Lazima atatoka miguu juu, ina maana atatoka na maumivu ya kutosha.
Pengine
Ina maana sisi Orlando Pirates kwetu ni mtoto mdogo sana. Lazima tutoboe. Yaani hapo playoff kwao ni nje. Sisi hapa tunapita kwa goli nyingi, kule tunaenda tu kuzuia, tunapita.
kesho ngapi unaziona goli ngapi?
Mimi kwa uhakika, kwa haraka haraka goli tatu hatuwezi kukosa sisi.
Tatu.
Tatu uhakika. Yaani hatusumbu, yaani kabisa.
Kabisa. Una uhakika?
Na uhakika hapo Morrison atafanya yake, Sako yupo pale atafanya yake, mzee wa kuziba jicho kama kawaida. Chris Mugalu lazima auwe.
Kesho hiyo.
Yaani hiyo no shida ni.
Una uhakika ndugu yangu?
Na uhakika nakwambia, kama sina uhakika hiyo ni kama TBC1 basi ukweli na uhakika. Yeah.
Nafasi hii pengine Simba unaionaje? Inaweza kaenda kwenye hatua ya nusu fainali au ikaishia robo fainali?
So yani sisi mechi tunaimaliza kwa Mkapa kaka.
Ndio.
Ndo tunachokifanya.
Inaisha kwa Mkapa.
Tunamaliza kwa Mkapa. Wao watategemea kwamba kule wataenda kutufunga, lakini hapana. Tutaenda kule tukishapata matokeo yetu mazuri hapa, kule tunaenda kwa mwendo wa kudefense.
Simba wamekuwa pia na wakati mgumu wanapokuwa wanapocheza ugenini. Pengine wewe nguvu unaipata wapi? Matumaini unayapata wapi ya kusema kwamba Simba wanaweza kupita?
Matumaini ninapoyapatia kwamba sisi nyumbani tuna uhakika wa kushinda goli nyingi.
Goli tatu tu zinatosha hizo.
Zinatosha kwa sababu kule hata tukizuia hawawezi kuzirudisha hizo zote, kwa sababu hatuwezi tukarudia makosa yale ya Kaizer Chiefs tuliofanyaga.
Kule wakikupiga je? Ya tatu. Si wako nyumbani?
Hata kama wako nyumbani, lakini Simba popote pale inanguruma. Wewe angalia mechi zote za hata hatua ya makundi, Simba kafungwa mechi ngapi ugenini? Si mechi mbili tu, nyingine zikatoa sare. Lakini wao katika mechi zote za makundi waliokuwa anaenda kila anayeenda kwa mwenzake anakufa. Lakini Simba angalia katika kundi ambalo mtu katoa sare ni Simba moja peke yake, wengine wote wamefungwa.
Pengine kuna mashabiki ambao pengine wamekuwa wakishabikia vilabu vingine vya nje, kwa mfano mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa wakishabikia pengine vilabu vya nje vinavyokuja hapa. Wewe kwa maoni yako unasemaje, unawaambiaje mashabiki wa Yanga katika kuhakikisha kwamba wanaisupport Simba?
Mashabiki wa Yanga, cha kwanza ninachotakiwa kuwaambia kabla ya kushabikia vilabu vya nje, wanachotakiwa ni kujifunza kutoka kwa Simba. Ina maana wao mashabiki wa Yanga wanaonea gele maendeleo ya Simba. Lazima kama yani wanajisikia raha sana. Hata jana nasikia umeipokea VAR kwa sababu ya VAR vyao. Kwa hiyo waendelee tu kupokea. Sisi wao lazima wachezee wao, mashabiki na timu yao, hao watakao wapokea lazima tuwachape wao wote.
Mnachapa ngapi?
Goli zangu tatu hizo.
Zinatosha.
Yaani nalala kesho kama unabisha nje utanikuta nauzi mnyama hapa, nauza kuku nimevimba yani.
Kesho hiyo.
Yaani leo naweza nisile daku tu kwa furaha ya kesho nashinda mapema sana. Kesho mechi saa 1. Inaisha saa 3. Nisikilize, mechi saa 1 inaisha saa 3. Mechi saa 1 inaisha saa 3. Goli hizi tarehe 17.
Tatu. Wewe umeonaje kama goli tatu?
Blaza tunachungulia mbali.
Umechungulia kwenye kilomita.
Yaani blaza nimechungulia mbali kwenye darubini.
Kwenye darubini yako.
Yaani sina wasiwasi blaza.
Wewe mzee una darubini yako?
Yaani leo hata ukija mimi kwangu unaweza kukuta familia nzima wanakula daku kwa nembo ya Simba. Yaani pa ugali tunatuwezea chombo mdomoni. Pa yaani hapo hata hakuna kunawa kwa sababu baba hawezi kugomba kwa sababu ni Simba.
Kwa hiyo matokeo tayari unayo
Mimi baba matokeo nayo kwanza wewe angalia na yani na furaha. Wewe utakuta mimi shabiki wa Yanga kakonda, mimi shabiki wa Simba hata kitambi ninacho. Unaona? Hao wanaotetema achana nao. Wanatetema tu kwa sababu wako hapa, sisi tunaunguruma mbali.
Kuna jamaa hapa, kuna jamaa anasema kwamba bwana kesho hamtoki.
Ye huyu anaongea kwa sababu ya upinzani. Cha kwanza mimi unaweza nikasema sio shabiki.
Sio shabiki.
Cha kwanza tu naweza nikamwambia akapanga kikosi chake cha Yanga hawezi kunipangia.
Ndio.
Lakini mimi ni shabiki wa Simba, naweza nikampangia kikosi chake cha Yanga, naweza nikampangia kikosi cha Simba.
Ili wajue kwamba wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Kinda kinda.
Hebu wapangie kikosi cha kesho cha moto yani. Wapangie kidogo.
Cha moto. Mimi nakwambiaje, kuna Ea Manula, kuna Kapombe, kuna Shabalala, kuna Inonga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa vile kesho Onyango ana kadi tatu za njano. Kuna Seji, Pasco Wawa. Kwa vile nani Kanuti hayupo, kuna Lwanga. Sijui unanielewa?
Nakuelewa brother.
Kuna Sako, kuna Bwalia, kuna Morrison, kuna Mugalu, kuna Kibu Dennis.
Nishamaliza.
Nimemaliza.
Nimemaliza, hiyo ndio first 11 yangu. Sababu Mungu anajua kesho itaonekana vipi, lakini hiyo first 11 utakuja kuniambia.
Kwa kesho tatu tu.
Yaani tatu zinatutosha.
Mapema.
Mapema, yani mtu anakufa kwa Mkapa, hatoki mtu.
Bwana, kauli zako hizi unajua wanakutazama watu sasa hivi.
Mimi hata ukinitazama kesho wataona uhalisia.
Mashabiki wa Yanga wanakutazama sasa hivi.
So mashabiki wa Yanga tusema na mashabiki vizuizi wa Orlando Pirates, usiseme tu mashabiki wa Yanga, mashabiki maandazi hawa sisi tunawaita.
Kwa hiyo umecheki kwenye kilomita kabisa, umeangalia yani.
Mama, sijui nini niseme nini, tushachungulia huko, nimempigia bibi yangu simu kaniambia mapema sana.
Kwamba ameangalia bwana mzee. Jamaa wanakufa tayari.
Mambo tayari. Mimi mwenyewe leo lazima nikakae na dira kwanza ya dunia. Na seti tu mitambo.
Kwa hiyo inaitwaje?
Yaani hii ni logo ya Simba, kitu hatari sana.
Hii ndio dira yenyewe ni.
Macho yashachungulia blaza haya.
Yaani jamani hatari.
Hatari sana.
Kwa hiyo imeisha hiyo.
Ni hatari. Imeisha hiyo.